Ukiangalia miji ya Ulaya kule nje nje ya London, Manchester kwenda mbele, majengo mengi yanatumia matofali mekundu kama tunavyofanya sisi, ila sisi hatujengi, tunabambika tu matofali. Wenzetu wale wanajenga kitaalamu. Kwa hiyo nikuombe Vice Chancellor na waziri, ile department ya engineering wafundishwe vijana wa mkoa huu kutumia rasilimali iliyopo ya udongo, waongeze vionjo vidogo kama saruji inawezekana na vingine, wajenge nyumba zinazofanana na wenzetu kule, zipangiliwe kama zilivyopangwa kwa wenzetu kule. Tutakuwa na miji na mitaa mizuri sana. Rasilimali ipo, ukienda kule wenzetu wamejenga vizuri. Mfano mwingine ni hapa Tanzania kule Mbinga, ukienda kuna nyumba zimejengwa na matofali haya haya, lakini ni nyumba nzuri sana na zimekaa miaka mingi sana. Wengine wakijenga wanapenda kuweka kajenga mwaka gani, na unaitizama nyumba bado ni nzuri. Kwa hiyo niombe sana, moja katika rasilimali ya mkoa huu ni hiyo. Tuutengeneze mkoa kwa kutumia rasilimali zetu, tuongeze ujuzi kidogo, tuwafundishe vijana wetu wapate kazi ya kufanya. Na nadhani tukianza, wananchi wakiona mitaa mingine imepangika vizuri, hata wale waliojenga sasa watatamani na wenyewe waende kwenye eneo hilo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuongeza hilo, lakini nikupongezeni sana na niseme mradi huu umetuletea mapinduzi makubwa sana kwenye elimu ya juu. Kama tulivyoona, tulifanya mageuzi ya elimu kwenda sasa kwenye elimu ujuzi. Na tunaposema kwenda kwenye elimu ujuzi, tafsiri yake ni hii. Lazima tutafsiri lile neno kwenda kwenye elimu ujuzi kwa vitendo, kwa kujenga vyuo vya aina hii pamoja na vyuo vya ufundi stadi, ili vijana wetu wawe na amali za mikono zitakazoweza kutumika kupata maisha yao.